Kuwa niweze kupeperusha bendera ya chama. CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja leo mbele yenu kuomba ridhaa. Naomba ridhaa yenu niweze nikawatumikie. Mimi niwe mtumishi wenu ili nipeleke hoja zenu, nipeleke changamoto zenu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Muhambwe. CCM oye! CCM safi! Ndugu zanguni, niwape pole sana. Kwanza kabisa kuondokewa na rais wetu mpenzi Dr. John Pombe Magufuli, lakini na kaka yangu kipenzi Injinia Nditiye. Tumuombe Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Nimekuja mbele zenu nikisema sijaja kutengua torati, bali nimekuja kuitimiliza. Tunafahamu kuna mambo mengi ambayo Injinia Nditiye alikuwa ameyafanya katika jimbo letu. Basi mimi nimekuja kuendeleza pale alipoishia, lakini nimekuja pia kuanza mengine mapya kwa ajili ya maendeleo la jimbo letu. Naomba ndugu zangu wana Kilenda na Kilenda mniunge mkono. CCM oye! CCM safi! Ndugu zanguni, nasimama mbele yenu kwa heshima kuwaeleza kwa nini basi mimi ninafaa kuchaguliwa. Kwa nini mimi ni kiongozi bora? Mimi ni kiongozi bora kwa sababu ninatokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeniandaa, Chama cha Mapinduzi kimenilea, Chama cha Mapinduzi kimenifundisha. Ndio maana ninafaa kuwa mbunge wa jimbo hili, maana ninafahamu kanuni, taratibu na sheria za kufuata ili kuweza kuyatimiza maendeleo ya wanamuhambwe. CCM safi! CCM oye! Ndugu zanguni Wananyakilenda, mimi ninafaa kwa sababu ninakwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi kimeandaa ilani ambayo inatekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2020 2025. Juzi tuliokuwa Kibondo mmemuona Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa amenikabidhi ilani hii ili niweze kusimamia utekelezaji wa ilani hii. Ilani hii ina kurasa 303. Jukumu langu ni kuitekeleza. Hii imeonyesha vipaumbele vyetu ambavyo ni kudumisha amani na mshikamano kati yetu, maana bila amani tunajua hatuwezi kufanya maendeleo. Hivyo mimi nakwenda kusimamia amani, nakwenda kusimamia uzalendo, nakwenda kusimamia mshikamano katika jimbo letu kwa ajili ya maendeleo ya Muhambwe. CCM oye! CCM safi! Lakini ilani yetu imeainisha kabisa ni jinsi gani itakwenda kuimarisha huduma za jamii. Hii ni pamoja na kuimarisha afya zetu, ni pamoja na kuboresha elimu zetu, ni pamoja na kuboresha huduma za jamii kama maji, ili tuweze kuwa na afya bora. Ndugu zangu Wananyakilenda, naomba mniamini, mnipatie kura za kutosha ili niende kuyasimamia hayo. CCM oye! CCM safi! Ndugu zanguni Wananyakilenda, ilani hii imeelekeza kabisa ni jinsi gani tutakwenda kuboresha miundombinu. Hii ni pamoja na barabara, lakini miundombinu ya umeme na miundombinu ya tehama kama hii mawasiliano tunaona hapa tuna chati. Ni serikali imeelekeza jinsi gani tunakwenda kuboresha. Serikali yetu inawapenda Wananyakilenda, imeandaa mipango mizuri ili tuweze kupata maendeleo. CCM safi! Lakini kwa kumalizia, sio kwa umuhimu, imeonyesha pia jinsi gani itakwenda kuongeza ajira za vijana. Imeonyesha jinsi gani ajira za vijana zitakwenda kupatikana kupitia shughuli tulizokuwa nazo. Wote tunafahamu tuna ujenzi mkubwa wa barabara ya kutoka Kibingo mpaka Kasulu kilomita 184 ambao makontrakta wako kwenye site. Hii imeonyesha jinsi gani tutajali kuweka vibarua wanaotoka katika jimbo letu. Naomba mniamini vijana na kwenda kusimamia kuhakikisha tunapata ajira wazao wa kwanza. Hapo vipi vijana? Hapo vipi vijana? CCM oye! CCM safi! Lakini ilani yetu imeelekeza kabisa jinsi gani itakwenda kuwajali.
Itakwenda kutoa mikopo 10% ambao 4% watapata kina mama, 4% watapata vijana na 2% watapata watu wenye ulemavu. Wilaya yetu ya Kibondo inafanya vizuri sana, inatoa mikopo 100%, lakini nafahamu changamoto ya kwanza ya kupata elimu kuhusiana na hiyo mikopo, ili tukiipata iweze kweli kubadilisha maisha yetu kama ambavyo serikali inahitaji. Niwaahidi Wananyakilenda, mkinichagua mimi nitakwenda kusimamia kuhakikisha mikopo inafika kwa wakati, lakini pia nitakwenda kuleta wakufunzi ili wawafundishe muweze kufahamu jinsi ya kutumia hiyo mikopo kwa faida. CCM oye! CCM safi! Serikali yetu inatujali sana Wananyakilenda, ndio maana inapanga mipango thabiti ili kuweza kuboresha jimbo letu. Naomba mniamini Wananyakilenda, ninakwenda kusimamia,